Kuna mabadiliko katika bio ya Instagram yake Ray Vanny. Kama ambavyo unafahamu, ile sehemu ya juu ya page ya Instagram ya Ray Vanny awali pamoja na mengine ilikuwa na maneno yanayosema "Signed under WCB Wasafi", lakini kwa sasa ukiangalia katika peji hiyo hayo maneno hayapo, yamebakia tu musician, CEO NLM Music, alafu akatagi hapa NLM Music pamoja na Havana TZ, BET Awards winner, Flowers 2 na link ya Flowers. Yale maneno "Signed under WCB Wasafi" kwenye Instagram kwa sasa hayapo, ameondoa. Sasa hicho ni kitu ambacho kimesababisha maswali mengi kwamba kwa nini ameondoa, na pengine kuzipa nguvu zile tetesi zilizokuwepo kwa muda sasa kwamba Ray Vanny anajiandaa kuondoka WCB, anajiandaa kuondoka katika lebo hiyo ambayo amekuwa nayo tangu apate umaarufu mkubwa wa kimuziki. Lakini ukiangalia kwenye Twitter hayo maneno bado yapo, na vile vile hata kwenye YouTube pia kule kwenye ile bana bado WCB NLM bado zipo kwenye ile bana, lakini ni mabadiliko pekee ambayo yanaonekana kwenye bio yake ya Instagram. Hiyo imesababisha watu wengi sana leo waingie katika mjadala mkubwa kujiuliza, je, ndo hivyo sasa kweli yasemayo, ndo hivyo yasemayo ni kweli kwamba Ray Vanny bye bye WCB ama vipi? Tusubiri tuone, kwa sababu hata Harmonize wakati anaondoka dalili zilikuwa hivi hivi baada ya kuondoa ile WCB na mengine yakafuatia. Kwa upande wa Ray Vanny dalili kama hizi kubwa tumeanza kuziona pia. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.